Wa idh faraqna bikumul bahra, na tulipokutenganishieni bahari. Bahari ni eneo lenye maji. Kwa hiyo Allah aliyagawa yale maji akayatenganisha, yakaachana huku na huku, na yakatengeneza njia kavu ndani ya bahari. Watu wakapita kwa miguu, wanachunga chunga na mifugo yao, mwenye mbuzi, ng'ombe, nani. Haya, udhkuru aidan, kumbukeni pia, idh falaqna lakumul bahra, pale tulipokupasulieni bahari, hata dhaharat lakumul arda, mpaka ardhi ikajitokeza, yani kule kwenye bezi ya bahari ikaonekana ni ardhi kavu, maji yamejigawa yakakaa huku na huku. Hata dhaharat lakumul arda liyabisa, mpaka ikaonekana nanyi ardhi kavu kwenye bezi ya bahari kule. Famashaitum alaiha, nyinyi mkatembea kwa miguu kwenye njia hiyo baharini, mkatembea kwa miguu. Faanjainakum, kwa kupitia njia hizo nyinyi ndo nikakuokoeni, mukaiacha nchi ya Firauni, mukavuka ng'ambo ya pili kwa kuvuka bahari, lakini kwa miguu. Na njia hizo hizo mlizopita nyinyi, wa aghraqna ala firauna, tukawazamisha watu wa Firauni. Nyinyi mmepita, wao wakazama. Anjainakum, nyinyi nimekuokoeni. Wa aghraqna ala firauna, na hapo hapo nilipokuokoeni nyinyi nikawazamisha maji watu wa Firauni. Najainakum min algharaqi, nyinyi mmepita njia hiyo ya baharini, hamkuzama maji. Maji yalijizuia mpaka mkamaliza kupita, hamkuzama. Mmepita baharini lakini hamkuzama. Wa aghraqna firauna wa qaumahu, na hapo hapo mlipopita nyinyi tukawazamisha Firauni na watu wake. Nyie mmevuka salama, walipopita wao maji yakarejeshwa kama kawaida, wakazama, wakafa kwa maji. Wa antum tanzurun, limefanyika tukio hili nyinyi munaangalia. Wanaosemeshwa ni hawa wakati wa Mtume Muhammad. Lakini desturi ya binadamu aliyepewa elimu akafundishwa kutumia kalamu, yakijiri matukio hapa ardhini, watu huandika wakaacha historia. Kwa hiyo waliopo hivi sasa, wakati Qur'ani inashuka, haya yanayozungumzwa wanayafahamu kwa kupitia maandiko. Walikuwa nao watu wa historia, nao wameandika tukio la mwaka fulani, pametokea hivi, pametokea hivi, pametokea hivi. Kwa hiyo wanaambiwa wa antum tanzurun, na nyinyi mnaangalia. Hao wazazi wao waliookolewa, lile tukio wao walikuwa wanaliona baada ya kuvuka kuangalia huku, wanaona wale watu waliokuwa wanawafukuza wanazama maji pale. Allah ambia wa antum tanzurun, nimekuokoeni kwenye njia ya ajabu baharini, mukavuka nyinyi salama, na hapo mlipovuka nyinyi nikawazamisha maadui zenu Firauni na watu wake, hali ya kuwa tukio hili nyinyi munaangalia. Wa antum tushahiduna dhalika, nyinyi mnashuhudia hilo. Faqad kana ayatun bahira min ayati llahi, kwa hakika huu ulikuwa ni muujiza wa wazi miongoni mwa miujiza ya Allah, ishara ya wazi ya kuonyesha uwezo wa Mola wenu katika ishara zake. Fi injai auliyaihi, ishara ya kwamba Allah ana uwezo wa kuwaokoa wapenzi wake, yani watu wanaomwamini na kumtii. Wa ihlaki aadaihi, na ana uwezo mkubwa wa kuwaangamiza maadui zake wanaomwasi, wanaomkufuru na kumwasi. Picha ya wazi mmeona, halafu bado mnakuwa nyinyi wakaidi, mnakufuru, mnaasi na uwezo wa Allah kama hivi kakuonyesheni. Wa idh wa'adna Musa, nakumbukeni tulipoahidiana na Musa. Musa tulimpa maagizo yetu 40 lailatan, Alikuwa katika session ya kuongea na Mola wake kwa muda wa siku 40. Anachukua maagizo, anapewa mafundisho na mambo mbalimbali yenye maslahi kwa watu wake. 40 lailatan, kwa muda wa siku 40 usiku na mchana. Yaani maana yake